Zaburi 102 kwamba kuna watu wameandikiwa kufa lakini hajawaandikia Mungu. Biblia inasema atakuwakomboa walioandikiwa kufa. Mungu kama angekuwa amewaandikia kufa yeye mwenyewe asingesema anawakomboa walioandikiwa kufa. Kwa hiyo kuna watu wameandikiwa kufa na shetani. Ndio maana ukipata hata maono nini, kuna mtu anakufa. Kifo ni kitu unachoweza ukakiterminate katika ulimwengu wa roho. Kipo, kumbe kipo kwa sababu kiliandikwa na shetani kwamba huyu mtu atakufa hapa. Sasa vifo vya kupangwa na shetani, watu wasiposimama kwa Mungu vinatokea kabisa, vinatokea. Lakini vifo vilivyoandikwa na shetani unaweza ukavifuta kabisa, ukasema ninafuta vifo kwenye familia ambavyo vimeandikwa na shetani. Kifo alichokipanga Mungu tu bado mtu anaweza akakibadilisha kwa kumlingana Mungu. Siuze kilichowekwa na shetani. Hezekia muda wake ulifika. Kwenye macho ya Mungu aliangalia, okay, this now is the time. Hezekia, it's the time. Isaya mwana wa Amozi amepeleka neno la Bwana kwamba Isaya, hapo si unaumwe, hautashuka kitandani, kufa utakufa hakika. Isaya alileta neno la kutoka moyoni mwa Mungu kwamba muda umefika mheshimiwa, weka sawa. Isaya 38:1b anamwambia weka sawa, put your house in order, muda umefika wa kwenda. Huyu mtu anajua kumbe ni ratiba ya Mungu, lakini akageukea ukuta akamlingana Mungu. Kifo kilichopangwa na Mungu mwenyewe bado kikageuziwa ratiba. Mungu akaona okay, nampa 15 years more. Kwa hiyo inabidi mjue huo ufahamu wa kiroho jinsi ulivyokuwa. Sasa lakini kuzimu tangu mwanzo ni mahali pa shetani. Utaisoma hiyo katika Isaya, I mean Ezekiel sura 28:1 mpaka 19. Utaisoma hiyo katika kitabu cha Isaya 14:9 mpaka 23. Hayo maandiko kwa mfano Isaya, Ezekiel anazungumza mambo ya Tiro na Sidoni, ila kwa lugha ya ufunuo unaona anamzungumzia shetani. Yale yanayotajwa pale mfalme wa Tiro, wala hiyo miji haikuwa nayo. Aliambatanisha unabii, lugha ya unabii inabeba mambo yote kwa pamoja. Na Isaya utaona anazungumzia mji wa Babeli, lakini ukisoma unakuja kugundua mbona anaongea mambo hapa ambayo sio kabisa. Kwa hiyo humo ndani utasoma na mambo kuhusu kuzimu tangu mwanzo ni mahali pa shetani. Pametajwa ni chini sana kwa sababu renki ya shetani Mungu aliamua kuishusha kwa namna hiyo alivyokuwa ameasi. Kwa hiyo Samueli nabii alikuwa kuzimu, muundo wa kuzimu. Kuzimu ilikuwa na sehemu ya kwanza, nimeweka eneo la kwanza, eneo A linaitwa Sheol, Kiingereza Hades, neno Sheol la Kiebrania, Sheol. This is the most neutral place. Ni kuzimu lakini ni eneo liko neutral. Ni kama tu eneo la watu kukaa kungojea. Hauna mateso, upo kwa umilele. Hauteswi, haufanyi nini. Hili ni eneo la kwanza, the most neutral place. Unapoona Daudi anaomba katika Zaburi 16:10 kwamba hauta iachie nafsi yangu kuzimuni, wala hutamtoa mtakatifu wako auone uharibifu. Daudi alikuwa anajua kwamba after death anaenda kuzimu. Kumbuka huyu mtu alikuwa anaimba nyimbo zake nyingine, sio zaburi zote za Daudi, lakini zile za kwake alikuwa anaziongea katika roho. Kwa hiyo ukisoma unakuja kugundua, ndio maana kuna zaburi zingine anaongea Daudi, ghafla inageuka unaona ni Mungu anaongea, anamwambia Daudi. Anaanza kusema Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova. Anaanza kuongea yeye, anamwabudu Mungu, anazungumza na kumtukuza Mungu kwa kutaja sifa zake. Ghafla unasikia mimi Mungu ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Alikuwa anazaimba katika roho, alikuwa anapata muda wa kumwambia Mungu, and God spoke back. Kwa hiyo Sheol, ili andiko la utamwacha, utaiachia nafsi yangu kuzimuni, wala utamtoa mtakatifu wako auone uharibifu. Daudi alijizungumzia mwenyewe, lakini this is one of the messianic chapters. Anajizungumzia mwenyewe huko anamzungumzia Yesu. Ndio maana Yesu akuachwa aoze mwili wake. Alipokufa ilibidi aurudie mwili wake kwanza ule, yani mwili wake uliwewe. Daudi anasema hutaiachia nafsi yangu kuzimuni, wala hutamtoa mtakatifu wako auone uharibifu. Wenye uharibifu inazungumzia decay, kuoza kwa decomposition, kuoza kwa mwili. Kwa hiyo Yesu ipaswa mwili wake. Yesu alifufuka kwa mwili wake, ule mwili wake aliokufa nao, alafu ule mwili ukauishwa kwa ule mwili wa umilele. Ndio maana akufufuka kwamba sasa hata kovu la msumari lisiwepo, si vingine vikabaki, akamwambia niangalieni, jilizisheni, nipapaseni. Hayo mambo nimeyajadili kwenye somo langu la si mwili wa roho. Papaseni mwili wangu muone kwamba ni mimi mwenyewe. Mnaona ni mimi mwenyewe. Tundu la mshale wa ubavuni lilibaki. Akamwambia leta mkono wako utie hapa. Kacheki hivi, hii ndo mshale ulichoma exactly hapa hapa. Kwa hiyo Sheol, Hades, hiyo ni kuzimu, eneo ambalo liko neutral, halina mateso, halina chochote. Hili ni eneo maarufu linaitwa kama Abraham's bosom. Abraham bosoms.
Ndio kile unakisoma kwenye unaona sasa. Mtu aliyetembea na Mungu ambaye Mungu alidiriki kumuita huyu ni rafiki yangu. Isaya 41:8 anasema Ibrahimu rafiki yangu. Huyu mtu alikuwa kuzimu. Ndicho Yesu anakuja kusimulia. Yesu alikuwa anaongea parables kwa sababu mwana wa Mungu alikuwa na ufunuo, alikuwa anafanya kazi na roho ya ufunuo kwa kiwango ambacho hakuna nabii aliwahi kutembea nacho. Yesu anawaambia kulikuwa na tajiri mmoja, kulikuwa na maskini Lazaro, alafu anasema hawa watu, anasema Lazaro akafa. Si maskini bwana mgonjwa tu ana madonda donda hapo akafa. Na yule tajiri akafa. Alafu Yesu anasema sasa wakiwa kuzimu. Hizi parables, mifano Yesu alikuwa anaitoa ilikuwa ni ya muktadha wa Kiyahudi. Wote wanajua watu wakifa kuna mahali wanaenda. Kwa hiyo ni hatari sana kukaa kwenye dini yoyote. Na ninashangaa kweli kweli tunazo dini za madhehebu ya Kikristo hawaamini kwamba watu wanapokufa kuna mambo yanaendelea. Ni hatari sana. Kwa sababu Abrahamic faith zote zinajua kuna maisha yanaendelea. Na Yesu alikuwa anawaambia hao watu, hizo dini zimewafanya watu wakisoma haya maandiko haya wanasema huyo Yesu alitoa mfano tu, alitoa mfano tu. Yesu alikuwa anaongea mambo ambayo anayajua. Yesu alikuwa na ufahamu wa kila kitu. Yesu anajua hadi jehanamu ilikuwaje. Nitakuja kufafanua hapa. Hamna nabii amezungumza mambo ya jehanamu. Kasoro Isaya 66. Isaya ndo akasema huko kuna moto usiozimika, alafu akasema kuna funza wake hawafi. Hicho kitu Yesu pekee ndo amekuja kukifafanua. Yesu anajua hadi kuzimu ikoje. Anajua iliumbwa lini kuzimu. Anajua iliumbwa lini. Alizaliwa kama mwanadamu, lakini ule ufahamu wa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo akaja kujijua yeye ni nani na amekuja kwa ajili ya kitu gani. Akaja kujijua kwa ukamilifu wake. Akuendelea na kazi ile ya huduma akiwa hajui, alikuwa anafanya akiwa anajua kila kitu. Yohana 8 muda anabishana na Mafarisayo, akaona anazungumza mambo ya makubwa, alafu hawa atakayeshika neno langu mimi hawezi kufa. Wakasema wewe sasa, we have exclaimed kwamba wewe una pepo. Manabii wamekufa, baba zetu wamekufa, wewe huu nani? Mtu kwamba akishika tu maneno yako hatakufa hata kamwe. Wakasema wewe huu nani? Unajifanya ni mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu? Alichowajibu Yesu akamwambia, okay, Ibrahimu baba yenu alifurahi kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Wakamwambia hujapata miaka hata 50 bado umemwona Ibrahimu? Akamwambia before Abraham I am, I was, I am, I am that I am. Anawaambia Ibrahimu kabla Ibrahimu asija kuwapo mimi nipo. Msinione hapa mkafikiri maisha yangu yameanzia kwa Mariamu na kwa Yusufu seremala. Anawaambia Ibrahimu asija kwako, mimi niko. Wakatafuta namna ya kumpiga kwa mawe, akapita katikati yao akaenda zake. Sasa ni lazima ujue. Kwa hiyo Ibrahimu huyo mtu mkubwa Ibrahimu, wanasema baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu hakufa na kwenda mbinguni hapo. Ibrahimu alikufa na kwenda kuzimu. Yesu anasema kwamba kule kuzimu tajiri akainua macho yake akamwona, akuinua macho kuelekea mbinguni. Kule kuzimuni. Wote walikuwa kuzimu, walitofautiana tu upo kuzimu wapi. Anasema alipoinua macho yake akamwona yule maskini Lazaro yuko kifuani pa Ibrahimu. Haina maana amekaa hapa. Lile eneo la Sheol ndo linatajwa kama Abraham's bosom, kifua cha Ibrahimu. Alikuwa amekaa kule kwa raha. Kwa hiyo anasema wametenganishwa na bonde moja kubwa hapo katikati. Sasa sehemu ya kwanza A ni Sheol. Sehemu ya pili Kiyunani wanaita Abusos. Hili ni shimo kubwa la kuzimu lisilo na mwisho, na hapa ndipo makazi sasa. Okay, nitakuja kufafanua. Kuna roho wabaya ambao hilo ni eneo lao la makazi. Limetajwa Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema akasimama malaika akafungua lile shimo, kukatoka moshi, wakatoka nzige. Sasa unasoma wale locust, nzige wanaotoka, unaona ukiwaangalia umbo lao, mwili wa mwanadamu, kichwa cha simba, sio nini cha punda. Ukisema uchole unaona upate picha. Wale ni aina ya pepo wabaya, ni aina ya evil spirits. Hawa ni miongoni mwa wanaokaa kwenye hilo Abusos. Liko somo jingine ndio tutakuja kuchambua kwa kina mapepo, malaika waasi na vitu vingine. Hapa leo lisikuletee shida. Ila wapo wanaokaa kwenye hilo shimo. Na hilo shimo la Abusos ndilo ambalo mapepo wale kwa Mgerasi walimwambia Yesu, tunakuomba usituamuru kwenda kwenye Abusos. Sio sehemu zote za kwenda, usituamuru kwenda kwenye Abusos. Hilo hata wao wenyewe hawalitaki. Yaani wakaona ni afadhali wakae pale, labda waingie kwenye viumbe vingine kama ni nguruwe ni nini, kuliko Yesu akiwaamuru kule na wenyewe hawataki. Sasa hilo ni sehemu B inaitwa Abusos. Luka 8:31 imetajwa na Ufunuo 9:1-2. Alafu tuna eneo jingine linaitwa Kasim, Chasim, linaandikwa C A A S M, C H A S M, Kasim. Hiyo ni kuzimu. Hilo ni shimo kubwa linalotenga mahali pamoja na mahali pengine. Hilo shimo la Kasim, Kiyunani Kasim. Hilo shimo ndio limetajwa kwenye Luka 16:26. Limetajwa kama shimo, ni shimo lakini ni bonde. Ni shimo lakini ni bonde. Ndilo limeandikwa hapo. Unakuja kuona tajiri anamwambia, wakati tajiri anamwambia Ibrahimu, mtume mtumishi wako hata tu basi akachove tone la maji aniletee, maana nateseka kwa huu moto. Ibrahimu akamwambia swala la wewe kukuletea huko hapa katikati yetu hapa tunatenganishwa hapa na bonde kubwa. Hilo shimo linalotenganisha kuzimu ya Sheol na shimo na sehemu nyingine ya mateso ndio linaitwa Kasim. Alafu tuna sehemu D. Tuna sehemu D ya kuzimu inatajwa kama Tartarus. Tartarus neno la Kiyunani limetajwa kwenye Petro wa pili 2:4. This is a gloom dungeon. Hili ni gereza la chini lenye giza, linaitwa Tartarus, ambako malaika waliotenda dhambi, sio wale waasi na shetani, wengine walifungiwa hapo. Wao wametajwa kwenye Yuda vile vile, Yuda 1:6 anasema na malaika wale waasi, wale wasiotunza enzi yao wenyewe, bali wakayaacha makao yanayohusu, amewafunga kwenye shimo la giza la chini hata uje wakati wa ile hukumu. Hiyo gloom dungeon ni eneo na yenyewe ni kuzimu, ila hilo linaitwa Tartarus. Na kuna sehemu ya nne inatajwa kama Gehena, Greek Gehinnom in Hebrew. Kwa hiyo tumeona tuna maeneo kama matano ya haraka kuhusu kuzimu. Hapo tunaanza kujua kwamba waliokufa kabla ya Yesu Kristo kukata roho siku ile msalabani, wote walienda kwenye Sheol, wote. Na ule ufufuo sasa unaosoma Mathayo 27 ulihusisha kuwaondoa the souls of these saints, kuwatoa kwenye Sheol. Kwa hiyo Sheol haikuwa haina watakatifu tena. Wenye haki waliondolewa Sheol wakapelekwa kwenye Garden Eden, kwenye bustani ya Mungu, paradise. Ndio concept of paradiso, paradise inapofika. Waliondolewa Sheol kule kuzimuni wakapelekwa paradiso. Hii kuhamisha ndo transmigration of souls unaotajwa kama anabioskomai. Walikuwa wanaenda kuzimuni ila ni mahali sio pa mateso. Hiyo ndio tofauti. Na tangu Yesu muda anakata roho, odi yake ya kwanza kuzimu ilikuwa ni kuwaondoa kwamba okay, it's time now, sio mahali penu tena hapa. Wakaondolewa. Na walikuwa somewhere, anasema katika kufufuka wakauingia huo mji mtakatifu. Sasa kabla sijaenda mbali sana, maana kuna concept ya kuhusiana na jehanamu ile ya mwisho. Maana hata kuzimu yenyewe Biblia inasema mauti na kuzimu kwenye Ufunuo 20:10, mauti na kuzimu na vyenyewe vikatupwa kwenye ziwa la moto. Tutakuja kuangalia hiyo kwa kina. Sasa siku ya leo tunakatisha kipindi chetu wakati huu, lakini usikose mfululizo unaofuata. Tunaenda sehemu ya pili, tutaenda kuangalia dini za duniani, hasa zile kubwa, zinaamini nini kuhusu maisha baada ya kufa. Then wewe ambaye ni Mkristo na muamini utajua una nafasi gani na usimame kwa namna gani, utauona upendeleo wa Mungu kwako. Tutaenda kuangalia mambo ya dini kubwa zile zuri kama Bahai, Buddhism, Christianity, Gothic, Gnosticism, Grimoires, Hinduism, Islam, Judaism, Jainism, Mormonism, Neopaganism, Shamanism, dini kama za Kishinto za Japani, Korea huko, Sikhism, Taoism. Zote hizi dini zote kubwa zina fundisho lao fulani kuhusu mambo ya ubadaye ya umilele. Lakini wewe ambaye unanisikiliza sasa, hakikisha unafuatilia kipindi kinachofuata uweze kujua na kutendea kazi yale mambo ambayo Mungu ameamua kuyafunua ili akufaidie na usipate hasara ya maisha. Kwa Mungu akubariki sana.